Hii ni sehemu ya 8 ya Queen of the Campus. Hebu nisikilize kwa umakini. Lakini kabla tujaendelea, hebu niwakumbushe tu tulipoishia. Unakumbuka eh? Yaani Isla na Darius walijikuta wametoka out bila wenyewe kupenda. Kama unakumbuka, mhudumu alileta barua kutoka kwa Alison. Barua ilikuwa inasema hivi: karibuni nyie wapendanao. Hamkupata nafasi ya kusherehekea mwezi mmoja wa mahusiano yenu, sivyo eh? Basi usiku wa leo mtafanya hivyo. Kuleni chochote mnachokitaka, furahieni kumbukumbu ya mwezi wenu mmoja wa mapenzi yenu. Hey, barua ilikuwa inasema vile. Isla akasema huyu ana maana gani? Darius akasema mimi sijui. Mhudumu akamalizia kwa kusema karibuni, mnaweza kuagiza chochote kile, kila kitu kimeandaliwa kwa ajili yenu. Ila baada ya kula na kumaliza kila kitu, mhudumu alikuja na bili. Hey, aliweka bili mezani. Watu wote wanashangaa. Bili ni ya nini tena? Kwa nini ya kwetu? Mhudumu akasema samahani, ila jumla ya bili yenu ni 385,000. Hey! Basi Isla alishtuka, nini? Si Alison ndiye alisema kila kitu kimeshalipiwa? Mhudumu akasema samahani, hakuna malipo yaliyofanyika. Sasa kwa nini hakutuambia mapema? Mhudumu akasema naombeni radhi, lilikuwa ni kosa langu. Hey, kosa tena kwenye masuala ya hela. Huyu mhudumu hata ingekuwa mimi si ningemfanyaje? Basi ndugu zetu wakaanza kung'ang'aa macho. Hey, hawajui wafanyeje ujue. Hela ni nyingi kinoma kwa upande wao. Yaani hawana hata shilingi 10 hapo walipo. Wao muone Isla jinsi anavyomwangalia Darius. Si alisema hampendi huyu, sijui hataki kumuona, sijui hawezi kuwa na mtu kama huyu. Mwangalie anavyomwangalia. Hey, hela bwana. Jamani, hii moment isikieni tu kwa wenzenu, lakini isikukute. Na washaurini tu, mkiwa mnatoka out na wapenzi zenu, hebu tembeeni basi hata na pocket money. Itawasaidia mbele ya safari. Haya bwana. Mchizi akajifikiria kichizi, yani Darius. Akasema nafanya nini hapa ili nisumbuke? Akajichekecha akaona subiri kwanza, mbona kama nina kadi? Lakini hii sio hela ya chuo kweli. Basi mchizi akajikamua pale akamwambia mpenzi kwamba mimi nitalipia usijali. Basi akatoa kadi yake akampa mhudumu. Hey, mhudumu akapitisha. Sasa upande wa pili taarifa zilifika kwamba huko hotelini walifanikiwa kuilipa ile bili. Basi watu wana stress kinoma ni. Kivipi limewezekana kutokea hili? Kwani hawa watu si hawana hela? Hela walitolea wapi? Kivipi wameweza kulipia hii bili? Hey, hivi huyu jamaa ametoa wapi pesa zote hizi? Si haikuwa sehemu ya mpango wetu? Alitakiwa kuaibika mbele ya kila mtu. Nilitaka ashindwe kulipa ili afukuzwe tu pale mgawani na aibike. Hey, lakini Mungu amewaona. Haya, sasa upande wa pili, baada ya kutoka mgawani, yani Isla pamoja na Darius, Isla anaanza kulalamika. Miguu inaniuma sana. Kwa nini usichukue taxi? Bado tupo mbali na chuo. Nimejaribu kurequest gari lakini mtandao huku unasumbua sana. Mimi pia nimejaribu kuwasiliana na watu wangu wa karibu lakini simu hazipatikani. Inaonekana Alison alihakikisha kwamba tumekwama huku. Si tu kwamba kutuachia bili kubwa, bali hata gari ambalo tulikuja nalo pia limeondoka. Inaonekana mvua inataka kunyesha eh? Tutafikaje nyumbani sasa? Subiri kwanza, nina wazo. Umesema miguu inakuuma. Aya, embu vua viatu vyako. Binti alishtuka. Nifanye nini? Siwezi kutembea peku. Hebu kwanza vua viatu. Basi alichuchumaa chini na kumvua vile viatu. Binti anashangaa. Mara akaambiwa yapanda mgongoni. Hey. Isla akaanza kuuliza ni kweli? Akamwambia panda mgongoni haraka bwana, mvua inataka kunyesha. Basi binti akarukia mgongoni, Darius akajikaza, alafu huyo wakaondoka. Hey, wameanza na kubebana. Hey. Sasa hii sini inaanzia gesti, hotelini. Kuna hawa watu wawili walotoka kubebana huko nyuma, sijui wameshanyeshewa na mvua, wamefika wamechoka kinomani. Kumbuka wapo hotelini, si nyumbani wala huko chuo. Ni hotelini. Kibongo bongo unaweza ukaita gesti. Hivyo watakuelewa vizuri sana. Sasa nani kamleta mwenzake huku gesti? Hey, hawa wawili wameshabebana kwenye mvua, wameloa, alafu wameingia gesti. Kumbuka sio wapenzi hawa watu wawili eh? Hawa wanaigiza tu. Sasa haya maigizo mimi yangenishinda kiukweli. Haya, tuendelee na movie. Darius akasema unaweza kwenda kuoga na kubadilisha hizo nguo, ila kuna joo unaweza ukalikuta huko ndani, so unaweza ukalitumia. Hey, mmemsikia Darius alichokisema kwamba kuna joho unaweza ukalikuta na unaweza ukalitumia huko ndani, kumaanisha kwamba Darius ni mwenyeji maeneo haya eh? Au ana michepuko.
Tusizungumzie hayo. Isla akasema, na wewe je? Darius akasema, usijali, nitakuwa sawa. Una uhakika? Ndiyo. Baada ya muda kidogo, demu akauliza swali moja gumu kinoma kwa mchizi. Hey, eti ni kwa nini unamruhusu Alison akutendee hivyo? Eh? Anakuita mbwa mbele za watu wote na hata chuoni pia alishakuwa jina lako. Sasa kwa nini haumjibu? Nimezoea. Si jambo la kuzoea, Isla, nenda kaoge. Kesho tunatakiwa tuamke mapema sana ili tuwahi chuoni. Alafu mchizi, yani shujaa wetu, akamalizia kwa kusema kuhusu gharama za hoteli, wewe usijali, mimi nitalipia. Wewe lala tu kitandani, mimi nitalala kwenye kiti. Hey, yani alale kitandani na yeye pia atalala kwenye kiti. Ni kitu cha kawaida eh? Hata katika ndoa inafanyikaga hivyo. Japokuwa sina experience, nitakuja kuona nikija kuoa. Hey! Basi hatimaye kulipambazuka. Baada ya ule usiku kuisha, asubuhi na mapema sana, yani Darius alikuwa anagombana na bosi wake, yani Alison. Aya, Alison alianza kusema hivi, kumbe mbwa ameanza kuota meno eh? Siku hizi hauogopi tena, nina pesa zangu mwenyewe. Kwani sasa umeanza kuwa tajiri eh? Niambie, hizo pesa umezitoa wapi? Sina cha kukuambia. Unaniletea jeuri, si ndio? Nikiwatuma watu wangu wamfungulie mama yako kesi ya wizi, hapo labda utanielewa. Darius akaongea kwa hisia mno. Hey, usisubutu. Hakuna aliyekuibia Alison. Nimetumia pesa zangu mwenyewe. Kila wiki huwa nakupa pesa ya matumizi, ili mradi uendelee kubaki maskini na unitegemee mimi. Ila kufikia Jumatano huwa tayari hela yote imeisha. Sasa umepataje hela za kulipa bili kubwa namna ile? Nilikuwa naweka akiba. Akiba? Umefanya kosa kubwa sana mbwa. Hey! Da, ilo mjamaa na zambi kinoma. Hey, sio kwa kumuita mwenzake mbwa. Basi jamaa ikabidi amkomoe mchizi, akamwambia kwamba mamako ndio atalipa fidia zote za kosa hili. Basi Alison akatoa simu kwa lengo la kumpigia mamake mchizi. Hey, jamaa akamwambia hebu aache iko nachokifanya, usimpigie simu. Yaani kamshika mkono kabisa akamzuia. Unasubutuje kushika mkono wangu? Akamwambia sikiliza kwa makini, acha kumpigia simu mama yangu. Jamaa Alison akaona jamaa kachizika nini? Basi akajifanya jeuri na kutaka kuendelea kuipiga hiyo simu. Mchizi akachukua simu akatupa pembeni, akamkamata akamweka mlangoni. Sio anataka kumtwisha ngumi. Hey, mchizi hataki masiala kabisa na mama yake, hataki kabisa mazoea. Basi akamkamata akamkunja vizuri akamjaza katika 18. Alafu cheka alivyokuwa anaongea kwa uchungu. Hey, hataki masiala ujue. Miaka yote Alison, nilivumilia vitisho vyako, matusi yako na michezo yako mibovu. Umenidhalilisha mara nyingi na nilikaa kimya tu. Lakini ukithubutu tena kumtishia mama yangu, narudia, ukithubutu tena kumtishia mama yangu, nina hapa nitakuja kukupiga. Alison, nitakuja kukupiga. Hey, umemsikia Darius? Mbwa huyo. Hey, kweli mbwa kaota meno. Anaamua kumtishia bosi wake. Basi mchizi alimaliza kumwaga cheche zake. Muda huo Alison jasho kila sehemu linatoka. Hey, muone, muone anavyoogopa. Kumbe ni muoga eh? Basi mchizi akatoka nje na kumwacha Alison ndani. Akafunga mlango haraka haraka asije akarudi tena kumpiga. Hey, anaogopa. Cheka alivyochanganyikiwa. Sasa Darius yupo nje anaongea na mamake kwenye simu. Mama anasema, Darius, nini kimetokea? Mwenye nyumba amesema tufunge vitu vyetu vyote na tuondoke mara moja. Darius akamwambia mamake, mama, nisikilize kwa umakini. Fungasha kila kitu na uondoke hapo mara moja. Nitakutumia anwani mpya muende mkaishi huko. Miaka yetu ya kuitumikia hiyo familia imefika mwisho. Wewe usijali mama, mimi nitashughulikia kila kitu. Hey, Darius ana jeuri sasa hivi. Sijui hizi hela kazitolea wapi? Au ndo zile hela za akiba eh? Akiba iozi. Sijui alikuwa anampa shilingi ngapi kwa siku yule mtu. Aya, sasa baada ya huyu mchizi kumaliza kuongea na simu na mamake, basi akawa na mawazo kinoma, anajikuta kila kitu katika mwili wake kinamsumbua. Mara ashike tumbo, mara kichwa, yani hatajui nini kinamuuma ujue. Basi akalivumilia lile kwa muda kidogo, lakini alishindwa. Basi akadondoka akapiga mzinga chini na akazima. Hey, kafa au ni msongo wa mawazo au hela hana eh? Ila msijali, wakati tunaendelea kuifuatilia hii movie tutakuja kujua tu kila kitu, kama huyu mtu ni madeni au ana njaa, labda ndo ikampelekea azimie hivi chini. Sasa baada ya mchizi kuzima, sini inayofuata tunapata kumwona Isla akiwa anatoka ndani anakimbia balaa, sijui wapi anaelekea. Wenzake wanamuita lakini hata asikilizi. Muone anavuka barabara bila kuangalia. Amepatwa na nini? Au amechizika na yeye? Hela zatu zimemtokea puani au?
Hey!
Na huu ndo unakuwa mwisho wa episode ya 8. Episode ya 9 itakuja na majibu yote ya maswali ambayo unajiuliza. Cha kufanya ni nini? Embu subscribe, turn on notification bell, like, share hii video kwa marafiki zako. Mpaka wakati mwingine. Bye.